Na mtazamaji, katika hali ya kushangaza, mwanamke anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 38 amekutwa amelala chooni huku kichwa chake akiwa amekielekeza katika tundu la choo katika mtaa wa Lutozo, kata Katoro na wilayani na mkoani Geita, ambapo taarifa kufikia baadhi ya mashuhuda amesema kwamba mama huyo alikutwa katika choo hicho majira ya asubuhi, lakini baada ya kuulizwa amefikaje eneo hilo alibaki katika hali ya mshangao na kisha kujibu akisema ametokea katika eneo la Izenga ambapo lipo wilayani Chato mkoani Geita. Sasa nikupe nafasi ya kwenda kuwafuatilia ama kuwasikia zaidi wale ambao walikuwepo, mashuhuda pamoja na mama mwenye nyumba, lakini bila kusahau mwenyekiti, yeye akakiri kwamba hajapokea taarifa za tukio hilo. Hii ni sababu hajapewa taarifa na hawa wahusika ambao walimkuta kwenye choo hicho mama huyo. Maana mimi ni kuachia nafasi ya kutazama Mwana Royal Media, endelea kusubscribe channel yetu, endelea kufuatilia vitu vingi sana kuhusiana na kila ambacho kinajiri hapa mkoani Geita. Mimi ni ripota wako, naitwa Nicholas Paul Yankan.
Kwa majina naitwa Marieta Barinaba, ni mkazi wa mahali hapa Katoro, mtaa wa Afya. Mimi niliamka asubuhi jana saa 12 asubuhi, nikaamsha wanafunzi. Nilipomaliza kuamsha wanafunzi, nikaelekea mazingira ya chooni. Nilipofungua mlango wa choo nikakutana na mama mmoja amelala, ameinamia, ameangalia uso wake, ameangalizia kwenye tundu la choo. Nilipoona hivyo nikakimbia, nikaja kuamsha wenzangu. Nikawaamsha kwenda kushuhudia lile tukio. Nilimwamsha mpangaji mwenzangu, tukaelekea kwenye lile tukio, tukafungua mlango. Tukamkuta kweli yule mama amelala, ameelekeza pua yake na mdomo wake kwenye tundu la choo. Baada ya hapo tukaanza kumuongelesha, hakutuongelesha. Tuliongelesha kama mara mbili, mara tatu na zaidi, ila hakuongea, alikaa kimya. Baada ya hapo tuliitana wapangaji wote kuja kushuhudia lile tukio. Tukamuita pia jirani yetu na yeye alikuja kushuhudia lile tukio. Baada ya kufika yule jirani alimkuta yule mama ameshatoka chooni, amesimama mazingira ya uwanjani. Tulipomuongelesha akaongea, tukamuulizia umetokea wapi? Akasema kuna sehemu ametokea kama unaelekea Chato, ila sikumbuki kijiji ni wapi. Tukaanza kumhoji maswali, umeletwa na nani? Akasema amekuja mwenyewe. Na hapo ulipo umetoka wapi? Akasema sasa hivi nimetoka ndani. Kwa hiyo sasa alipokuwa nafikiria kama vile ametoka ndani, ila kwa kumwangalia kwake akili zake hazikuwa sawa, maana akili ilikuwa inafanana kama vile ni mwehu fulani, ni taila fulani. Alikuwa amevaa nguo nyingi nyingi. Baada ya hapo nguo zake aliziacha chooni. Tukamwambia basi chukua nguo zako elekee unakoishi. Akasema mimi ninakoishi ni mbali. Alipofika yule jirani akaanza kumhoji maswali. Baada ya hapo alielekea naye barabarani kwenda kumtafutia usafiri, maana alitaka kugoma kwenda, ila tukambembeleza vya kutosha, tukamwambia tumpeleke kwenye usafiri. Baada ya hapo alimchukua huyo jirani yetu akaondoka naye kumuelekeza sehemu ya usafiri ili arudi alikotokea. Na hapo ndipo tukio tulishuhudia kwa namna hiyo. Mtazama yeye uchizi alikuwa bado hajachakaa sana kivile, kama vile ndo alikuwa ameanza anza, maana kwa kufanana kwake sio kwamba wa muda mrefu sana huo uchizi. Ni choo cha kawaida hiki cha kusukumia maji, cha kutumia maji. Kwa hiyo nilimkuta mimi amelala ameinamia pale, mdomo na pua ameelekeza pale kwenye hilo shimo. Kwa hiyo tukujua amekuja kwa mazingira yapi, amekuja kichawi au la, labda kutumia kwa ajili ya hizo haki alivyokuwa ndivyo alivyokuja. Maana sisi usiku tulilala, tulifunga mlango, kulikuwa hakuna mtu. Ila asubuhi nilipoamka ndo nilikutana na huyo mama. Hapana, alikuwa amevaa, sema alikuwa amevaa nguo nyingi nyingi, zingine za watoto. Kuna kitisheti fulani cha mtoto mdogo na kisketi fulani akajifunga kichwani. Tukawa tunamuuliza kwamba ulifanyaje, maana usoni alikuwa anaonekana kama vile ana jeraha la kudondoka. Tukamuuliza ulifanyaje hapa usoni? Akasema nilidondoka. Mimi huwa nina kichaa fulani, kuna wakati huwa ninadondoka. Ndo akawa ametueleza hivyo. Baada ya hapo ndo akaondoka. Aliondoka na vitu vyake vyote.
Jina naitwa Rehema Musa. Ilikuwa ni jana asubuhi saa 12, jirani au mpangaji mwenzetu aliamka asubuhi akiwa anaelekea maeneo ya chooni. Alivyofika alimkuta yule mama, lakini kwa vile alivyokuwa anaamsha majirani, tulisikia tukawa tumeamka ili kuja kuangalia ni shida gani iliyompata, kwa sababu sio kawaida yake. Ila ni kawaida yake kuwa anaamka asubuhi anakuja kuoga au anafanya usafi. Nilivyoamka nikawa nimeuliza tatizo ni nini, nikawa nimeangalia pembeni nikamwona yule mama amesimama pale.
Tulivyouliza akasema kwamba amemkuta chooni akiwa ameelekeza uso wake kwenye tundu la choo. Tulibaki pale tunaulizana kwamba shida ni nini au tatizo ni nini, akasema haongei. Lakini baadaye tulimuita jirani yetu, yani ni mama mwenye nyumba wa hapa. Tukawa tumemuuliza, akaanza kumuuliza hapo kwamba wewe umetokea wapi? Akawa amesema ametokea maeneo ya Chato. Sasa tukaanza kuulizana kwamba amedondoka kichawi au amefanyeje? Kwa sababu sio kawaida mtu ametoka maeneo ya huko kote, choo ni nyingi, lakini amekuja kulala kwenye choo cha hapa. Alafu tunamuuliza anaangalia chini, yani hatutazami machoni, anaangalia chini, akiwatazama machoni kuwatazama kidogo na kurudisha sura yake. Tulibaki tunaongea pale. Baadaye mama mwenye nyumba alimchukua akasema kwamba akamlipia usafiri kusudi, maana alikuwa ameng'ang'ania hapa nyumbani, yani amekataa kutoka. Baadaye walimwambia achukue vitu vyake vyote, akachukua vitu vyake vyote. Mama mwenye nyumba alimsindikiza mpaka eneo la usafiri. Baadaye alipofika pale, nilikuwepo na mimi, tulikuwa tunamsindikiza, akamwambia kwamba hii ndo barabara inayoelekea Nandi kwenye eneo la usafiri, basi ukifika pale ni